Hii ni multi agency team tukishirikiana na county security team kuja kutembelea sehemu ya Ileret. Ifahamike kwamba Ileret ni mojawapo ya mpaka ambao umependekezwa baina ya serikali ya Kenya na Ethiopia, hivi kwamba kando na kuwa na Moyale one stop border post pia tuweze kuwa na Ileret. Kwa hiyo kwa leo ilikuwa tuweze kutembea pale tutathmini kikamilifu kujua kama kweli kama tulivyopendekeza, serikali mbili zilizopendekeza, inastahili kuwa mpaka. Kwa hiyo tumetembea pale, tumeangalia vigezo ambazo tulikuwa tunaangalia, masuala ya accessibility, namna hiyo mambo ya biashara, mambo ya ardhi na wananchi wanaopokea huu ujumbe namna gani. Kwa hiyo hatutasema kwamba tumeridhika ama hatujaridhika, maanake itabidi pia tukaketi kama kamati hii tuweze kuwa na haya mapendekezo. Ni ripoti tu ambayo tutaketi tuweze kuijadili ili tuweze kuwa na uamuzi ambao tutafikisha mbele. Haya ni mapendekezo tu. Kamati hii kazi yake kubwa ni mapendekezo. Maanake kuna kamati kubwa ambayo iko na ma principal secretaries wetu ikiongozwa na Engineer Kibicho ambaye ndio chairman. Kwa hiyo pendekezo ambazo tutatoa hapa baada ya kuzuru pia Forole na Dukana, basi ndio tutaweza kuwasilisha pale, alafu uamuzi wa mwisho utakuwa katika huo mkutano.
Utachukua kama muda gani uamuzi kupatikana?
Uamuzi utategemea na mambo mengi. Nafikiri mapendekezo ambayo tunayo tutayafikisha tarehe 27 mwezi huu. Basi baada ya pale utaratibu wa serikali utafuata.
Na kwenye wazo zima la kuweka border point sehemu hii, serikali inalenga nini haswa?
Ikumbuke kwamba mpaka wetu na nchi jirani Ethiopia ni mpaka quite vast, zaidi ya kilomita 867, na ukizungumzia ukubwa wa namna hiyo na una mpaka mmoja tu ambao umekubalika ambao ni Moyale, na nadhani haturidhiki kama nchi, haturidhiki kama wananchi, maanake wananchi wanataka kutembeleana, wanapita mahali ambapo ni rasmi, na pia masuala ya biashara. Tusipofanya namna hiyo ndio utapata kwamba watu wanapitia kwingine ambapo hakujakubalika, na si ajabu tukapata hata bidhaa ambazo hazikubaliki. Manake tukiwa na mpaka rasmi kama ule wa Moyale na mambo yote yanapitia pale, basi maofisa wa serikali wako pale na kukagua ili kusudi tuweze kupokea na kupata vitu ambavyo vinakubalika kama nchi.
Tumekuwa na mazungumzo ya kiundani sana na wananchi na viongozi wa sehemu hii, na katika mazungumzo yetu tumekubaliana na mapendekezo yao, vile walikuwa wanaonelea, vile maoni yao kuhusu kufunguliwa kwa kivukio katika Ileret. So kwa hivyo naona tumefahamikiana na kwenda mbele tutakuwa na jawabu. Maofficers wetu wametoka Ethiopia cross border, wale maofficers wetu ma DC wa hapa pamoja na DC wa huko wametoka, wamekuwa na mkutano na pamoja na wale wa kaunti ya Turkana wamekuwa na mkutano kujaribu kuona jinsi ambavyo tunaweza kuweka usalama katika mpaka yetu. Vile vile pia tutakuwa na mikutano kama hizo za wazee kujaribu kuhimiza amani katika mipaka. Kwa hivyo juhudi hizo zitaendelea. Vile vile pia nataka kusisitiza kusema ya kwamba juzi tumepata vikosi maalum vya kulinda mipaka. Kwa hivyo tuko na jeshi la polisi la kutosha la kulinda mpaka. Isisahaulike pia ya kwamba juzi juzi pia tumeweza kupata kikao cha jeshi huko Marsabit. Pia hiyo ni njia moja ya kuimarisha usalama wa mpaka wetu.